Sherekea, Mheshimiwa Waziri akimaliza kuongea, wote watakuja hapa ili waziri aweze kuwaona na angalau Mheshimiwa Waziri aweze kuonana na waziri na wazazi ili wazazi waweze kumuona ana kwa ana. So msikae mbali sana, mkae karibu hapo tu. Akimaliza kuongea mtakuja hapa. Wazazi wa Kirindine, Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Yeah. Sisi tunashukuru sana kufika hapa Kirindine leo kuja kusherekea pamoja nanyi na pia kusherekea kazi nzuri ambayo walimu wetu wameweza kufanya, na nishukuru waziri wetu Mheshimiwa Geoffrey Kiringa Ruku sababu ya kufika hapa kusherekea pamoja nasi. Wazazi mmefurahi? Wanafunzi mko na furaha? Mko na furaha kuona mgeni leo? Mheshimiwa Waziri Ruku ambaye ndiye mgeni wetu wa heshima hapa leo hii huwa anafanya kazi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, na tunashukuru Mwenyezi Mungu sababu leo hii ameweza kutumwa hapa ili aweze kutusaidia kuambia walimu congratulations ama okiti kwa kazi nzuri ambayo wamefanya katika shule hii. Na aciari ndimucokerie nkatho nontu bwa kwithira bwatilite cukuru iyi na nontu bwa kwithira bwikaribisha aeni ndene ya cukuru iyi bubwea ana bao kenda bakinya au bakinyite na that population ya ana nkiruki ya 12,000 ikumaanisha ingwi nene iria iritikite nene ya Kirindine Day Secondary School na kumaanisha aritani betu ibakuruta ngui mbea. Last time itware au na Mheshimiwa Muthoni, itware au na Mheshimiwa Rindikiri, na inya ringi tucoka au nontu buria twatiire tubwira iita riaria last year that ana betu bomba kwithira be perform bubwea, ibombite kwithira be perform bubwea nkiruki ebura twithirite tukibangana last time. Ninkulikana ntuku iria twari au na PS Alex Wachira itwaririe mantu amaingi na tugwa mantu ya mea ya wike cukuru ina mbere, na kwa hivyo mbere mwalimu wetu au the head teacher principal Irene Mireti tumwire congratulations amwe na timu ekera lidite ya arimu no tubakwithira na kuruta ngui mbea na cukuru ine kuruta ngui mbea, the performance be sawa sawa. Ndio machiari. Hello, hello, mwalimu huyo ati kuruta ngui mbea amwe na aritani bangi na ikie tubati kwithira tukiuga ngui ikethira ikiritika buboya, itubati kwithira tukiuga ingui mbea na tukethira twicokeria baria bakuruta ngui iu nkatho imbingi muno. Kwa mheshimiwa mengi ambayo tumeweza kuyafanya hapa Igembe Kusini, si ndio? Ni ukweli wazazi? Wazazi, si ndio tumefanya kazi hapa? Wazazi, walimu, mumeweza kushirikiana kwa pamoja na mumeweza kufanya kazi ambayo imeweza kutambuliwa katika yale ambayo yanafanyika hapa Kirindine. Ni kazi ambayo inasaidia wananchi wa hapa Igembe South, sababu namba kubwa ya watoto ambao wale ambao walienda chuo kikuu, wale wote wanasaidia Igembe Kusini ama wanatoka hapa Igembe Kusini, na wakati ambapo watahitimu katika chuo kikuu na waweze kupata kazi, au watu wote wataweza kurudi hapa Igembe South kusaidia. Kama vile mwaka wa 2024 wale watoto ambao walikuwa wamefanya vizuri zaidi hapa, watoto 232 waliweza kuenda chuo kikuu na saizi wanaendelea kule kufanya vyema. Imeweza kupiku pia yale ama zile shule ambazo watoto wanalala, sababu ukiangalia population ya hii shule, watoto ambao wako hapa ni zaidi ya watoto 1,200 kwenda juu. Kuna wakati ambapo kabla ya sababu kwa wakati huu tuko na darasa mbili. Form 4 ya this year iko na wanafunzi 455 wale ambao wako katika kidato cha nne.
Kumaanisha hii shule ni shule ambayo iko mbele ya zile shule zingine. Ni ya Day Secondary School, lakini yale ambayo yanafanyika hapa ni mambo ambayo ya ajabu. Na hao watu wakiwa wameongozwa na principal wa hapa, Mwalimu Irene, wanajitolea na wanajikakamua kuhakikisha hao watoto wameweza kuenda mbali. Na kusudi langu kubwa, Bwana Waziri, pamoja na wageni wale wengine kuwaita hapa ni ili tuweze kuambia hawa walimu congratulations, pamoja na hawa watoto, sababu hao walimu wamejitolea sana kuhakikisha hawa watoto wameweza kufika ama wameweza kuenda kiwango kingine. Na pia wale form 4 ambao tuko na wao kwa sasa wamejipanga, sababu wakati ambapo wana scout walikuwa hapa waliweza kutueleza kinaganaga ya kwamba zile alama ambazo wanakusudia kuzipata mwaka huu, na mimi sina shaka yoyote hao watoto wataweza kupata zile alama. Umejipanga vizuri wanafunzi? Umejipanga vizuri? Unajua Mheshimiwa Waziri akirudi kule Nairobi atarudi ambayo itakuwa positive, sababu kitu cha kwanza, nyinyi ni watoto wazuri, watoto wenye nidhamu njema, na pia watoto ambao wamejipanga. Hao wanafunzi, Mheshimiwa Waziri, ni watoto ambao wako na nidhamu ya kiwango cha juu. Hii ndio alliance yetu ya hapa Igembe South. Hawa watoto, yale mambo ambayo unasikia yakifanyika kule kwingine, sijui watu wamefanya strike, sijui watoto wadogo ambao wanatufuata, na yale ambayo tunapanda za kwa pamoja. Baada ya kuzungumza kwa pamoja, wanapata suluhu. Kwa hivyo hicho ndicho kimefanya walimu ambapo wakati ambapo walinilea hapa walinisaidia vizuri, nikaweza kuwa kitu kizuri, na ndio maana kutoka wakati ambapo mlinichagua mwaka wa 2017 mpaka leo hii nimeweza kufanya kazi ambayo inaonekana hapa Igembe Kusini, kumaanisha a day secondary school inaweza kazi. Sababu hii shule ni shule ambayo ni ya kimataifa, ni kama zile zingine. Hii iko zaidi ya zile zingine, sababu umesikia population. Kuna mahali ambapo tulikuwa watoto ambao walikuwa hapo ni less than 1000, wengine tunaenda watoto ambao wako huko ni less than 250, kumaanisha hii shule form 4 peke yake iko katika kiwango kingine. Na chiari nkabwira tuwatile kithomo na tukiwatila kithomo mantu yetu ya kabu. John Paul go nenkera ngwe kuma skuru au nta antu aya. Bwana Yesu asifiwe. Na kuwe nkendelea kuruta ngui kenda antu bako bomba kwenda bakim benefit na tumba kwenda tuenda na mbere bwea region hii yetu, sababu sisi kwa wakati mrefu tumekuwa nyuma. Watu ambao walikuwa wanapigania Mau Mau ambao ni akina Matata, mtu wa kutoka, watu walijaribu sana, lakini hawakuweza kupata matunda ya serikali. Lakini wakati huu tumekuwa tukipata, na pia benefit ambayo tuko nayo inaonekana. Kwa nini? Sababu sisi ambao tunafanya kazi wakati huu tunajua kile ambacho watu wetu wanafaa kupata. Sio kila wakati ni kelele. Kuna wakati ambapo tunaweza kupiga kelele, lakini kuna wakati ambapo tunaweza kufanya kazi. Ama namna gani? Anachiarinya uni majeri kuringa echale ndeke kuruta ngui ndi ati antu bara bange bakuringa echale narora Ndite ngui Igembe South mwanka tumialule. Ontu nkurita ngui na ontu ndetere Mheshimiwa Ruku au Ruku twina ndate nwe nontu kwina program na mutano uyu waziri iwe munene wa Huduma Center ka Huduma Service ya Kenya na ndene Kenya ya Igembe Kusini ambayo iko Maua pale. Na ndio maana mimi nafanya kazi na serikali, sababu najua hapo ndio mahali maendeleo inatoka. Ama pia mimi nitoke huko? Sisi tumekuwa tukitoka hapa tunaenda kule Meru Town kutafuta huduma ya serikali, lakini saa hizi huduma ya serikali imekuja karibu wapi? Maua hapa. Na mwaka huu tunafungua hiyo Huduma Center ambayo tuko nayo pale Maua. Na bwana waziri, tukiwa tunafungua ile huduma, kuna watu ambao wametoka mahali ingine wamekuja kupiga set pale Maua ili tukifungua waanze kufanya kazi hapo. Sisi tuko na vijana wetu ambao wanaweza kufanya kazi katika Huduma Center ya Maua. So wale watu ambao wametoka mahali kwingine walikuwa wanafanya kazi, au wakae kufanya kazi zao kule. Sisi Igembe South hapa pia sisi tuweze kupata, tuweze kuajiriwa katika hiyo Huduma Center, ili pia na wao wakati ambapo wale wengine wanasaidika kule, pia hapa watu waweze kusaidika. Na ndio maana mimi niko hapo kwa Mheshimiwa Ruku, ameweza kutuambia akatupatia District County Commissioner, the DCC, ambaye tuko na vile ambavyo tunaendelea leo hii AIE ya kuanza kujenga sub-county headquarter ya Kiegoi ya Antubochiu ambayo Mheshimiwa Rais na hapa Akachu sub-county tutaweza kupata walimu wengi, sababu nimesikia mwalimu mkuu hapa ameweza kutaja shida za shule hii na akatuambia tuko na ukosefu wa walimu 16, kumaanisha wakati ambapo rais anaajiri walimu 24,000 mwaka huu, na pia wale ambao wako tuweze kufanya absorption. Hello? Hello? Hiyo kazi iendelee kufanyika wazazi.